Hello, good evening. Habari zenyu? Natumai muko wazima, wazima wa roho na hata wazima wa moyo. Na mi hapa niko mzima kabisa. Nimewamisi sana leo sijaweza kuingia live. Ila Mungu ni mwema kwa yote na ni mwaminifu katika kila jambo, kila hali tunasema yeye ni Mungu. Hata kukinyesha mvua ya mafuriko, hata kukinyesha mvua ambaye haitoshereshi watu, bado tunasema yeye ni Mungu. Na pia hata kukiwa na kiangazi, pia tunasema ataishi kuwa Mungu, right? So tutaendelea kusema asante kwa Mungu, asante kwa kila kitu ambacho anatufanyia kwa maisha, ama wakati tunapoamka tunaona usiku, tunaona mchana mwema na tunaona yani kila siku, yani wacha tuseme yeye ni Mungu kwa kila jambo. Nataka kuwashukuru pia wenye mafani wangu. Unajua kwa hii dunia hauwezi ukapendwa na kila mtu na hauwezi pia ukachukiwa na kila mtu. Na kwa hii dunia pia huwezi ukakuwa na kila kitu. Unaelewa? Unaweza kuwa na akili lakini hauna pesa. Okay? Unaweza kuwa na masomo lakini hauna kazi. Unaweza kuwa unajua kuandika lakini haujui kusoma. Alright? Na vile vile unaweza kuwa kuna watu wanakuchukia na kuna watu hawakuchukii. Hauwezi ukapendwa na kila mtu na hauwezi ukachukiwa na kila mtu. Hii dunia ni kubwa sana, right? Hii dunia ni kubwa sana na hii dunia ni ya kila mtu. Na pia tuko na nani? Tuko na huyo Mungu tu mmoja ambaye alikuumba wewe, ambao unayenichukia na ambaye aliniumba mimi unayenichukia. Okay? So tuna huyu Mungu mmoja. Na pia usisahau kuna wale ambao wamekwambia mimi ni fulani ama mimi ni mtu fulani, yani tuseme mimi ni mchawi, na ule mtu pia akakwambia mimi ni Illuminati, yule mtu pia akakwambia mimi ni muuaji, akakwambia pia mimi ni gaidi, na wewe uko pale hivyo ukamwamini huyo mtu kwa sababu anaonekana kusema ukweli kuliko vile wewe unaweza uka-examine yule mtu. Kuna watu wengi na tuna watu wengi tofauti sana. Yaani mtu anayasema maneno yale kwa faida yake ndio aweze kuchukisha mwenzake. And I thank God because I'm still standing. I am still standing. Kuna watu waliintroduciwa kwamba mimi ni muuaji na wakaamini mimi ni muuaji. Hata leo hivi wakiniona wananiona kama mtu yule. Ila nashukuru Mungu cause I know who I am. Kuna watu wananiambiaga, Malaika, usishinde ukijitetea kwa sababu una mtetezi wako ambaye ni Mungu. Na pia kuna watu wananiambia, Malaika, usishinde ukiwajibu watu kwa sababu katika ile hali ya kuwajibu utapata unajidrain. Ila mimi ni nani? Naitwa MK. Napenda sana kujitetea. Napenda sana kujitetea. Wacha tuseme napenda sana kuongea, napenda sana kusema. Yani kusema ya kwangu. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuongea kwa kweli. And mimi ni mtu ambaye napenda pia kuquote things. If I am not Whom you guys were introduced, you were introduced. Wajua nilisikia jamaa fulani akisema sijui kuandika, sijui kusoma, na vile vile nikasikia akisema sijui hata haelewi vipi nikakalia kiti cha Ulaya ama kiti cha ndege kwa sababu sina matako. Ila nataka kuambia watu wangu, kuna yale mambo tunasemaga, kuna content creating haina shida. You can create a content from everything. You can like say like yani mambo ambaye haina ile yani uchukisho wa yule mtu, waelewa? And then kuna vile pia naweza waambia, nilisikia huyo mjamaa fulani and I'm still wondering, kwani Mungu wakati anabariki mtu anambariki mtu na matako ndio aweze kukalia kiti cha ndege? Tell me, tell me. For instance, mimi nakaa Europe, mahali kuna wazungu wengi, kuna watu wengi sana tofauti. Ukienda pia Uarabuni, enda pia baka, yani tuseme Uarabuni, I think ni Gulf in total, in nini. Kuna watu wengi wako hata Gulf, pia wadada wengi sana wako Gulf ambaye mimi wanayenichukia, na labda wana masomo mingi sana, yani wana masomo hata wanaweza ongea English mpaka itokee kwa mapua, lakini wakajipata wakifanyia Mwarabu kazi, which is good. I am so thankful to God for everything. Na mimi bila kizungu, bila hata masomo ambayo inastahili, na bila hata sura ambaye wenye kunikejeri, sina sura, sina matako. Alright? Hiyo sina shida nayo. Mwili ni Mungu anapeana. Kuna hata wanaume wana matako kubwa kabisa kwa sababu ni Mungu aliwapea. Okay? Naweza kuwa sina matako, maybe ni kwa sababu maybe nimekonda. I am an African girl with big what? Big nyash. With big nyash, okay? And describing me as such, I don't know what I can say. I think that is okay. That is okay because I accept. I accept that nilipanda ndege bila masomo. Ni ukweli. Na wacheni niwaambie, I was hata wengi wenyu I think mumesikiza nini story yangu kwa Lynn Ngugi, kwa Jeremy Damalis, so many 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 years. Niliwaambia kwa social media si wakati nimekuja. Hata wengine wenyu ambaye mko Gulf pale hivyo, ambaye mumekuwa na matusi kali kali, yani ambaye mnachochea mitandao, ambaye mnachochea mitandao ndio iwake, ndio mfurahie. Wengi wenyu mungekuwa mnaishi Kenya, by the way, hamungekuwa na internet ya 24 hours ya kuchochea wengine ndio waweze kuharibu mitandao ndio mfurahie. Juu najua one thing, we have fans. Wale ndio wachochezi na wale pia Ndio wenye masikio kubwa sana ya kusikia vile watu wanavyosema wana decide huku ndio tutaamini, maanake huku ndio tuko. Huku ndio tuko. Jiulize wewe unayenichukia, wewe uko hapo, wewe unayeamini yale uliyosikia, unayajua yako ya kesho? Haujui kabisa. Wewe ambaye unanikejeli kwamba mimi ni mzee, yani mimi ni grandmother. Nilisikia hata jamaa mmoja mwingine akisema hapo, my son amezaa na akazaa na mtoto akazeeka na mtoto akazaa mwingine. Is that not a nini? A defamation? My son hajawahi oa na mtoto wangu ni kijana mdogo sana. Na kitu moja nataka kuambia nyinyi ambaye mabloga ambaye lazima munitaje ndio muweze kusikia ni kama mnafanya content. Be careful. Yes, be careful. Nina mwanangu ambaye hajawahi penda mitandao na nimeshawaambia hata mara nyingi. Mwanangu hata ndiye akuwe kwa mtandao lazima nimuombe ruhusa. Nimwambie nikuposti. Hata mara nyingi lately nimemposti, hajajua. Na akijua lazima nitaquestioniwa. Akijua lazima nitaquestioniwa. Lakini nawe uko pale hivyo unammention na hujai mumeet. Haujawahi kaona katoto kadogo. Aka ni katoto kadogo tu. Kajajua hata wanawake ni nini. Mamake mwanamke mdogo, yani katoto ka Yesu. Mimi ni katoto kadogo sana. Sijafika umri wa kuitwa nyanya. Na nikiitwa nyanya, wacha tu niitwe nyanya, sina shida. Kuitwa nyanya pia niliwaambia ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na kama ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mbona wewe usijiulize? Tunamuona malaika, she's aging gracefully. Ako majuu, yani majurop. Are you getting me? Ako majurop. Na wewe ujiulize, uko pale unanichukia. Maybe uko pale Kenya. Na nimekuwa mara nyingi nikiombea watu, Mungu aweze kufungulia watu milango, kwa sababu Europe sio yangu, YouTube pia sio yangu. Mtu yeyote anaweza fungua YouTube na aweze ku earn money kwa njia nzuri, si njia ile ya kuambia mtu kwamba anatombwa na umbwa, si njia ile ya kuambia mtu ana mkundu sijui unakaa aje. Si kwamba sijaangalia mavideo za jamaa huyo, nimeziangalia zote. I'm not stupid. I have checked everything. Na saa hizo mtu ati ana analyze. What are you analyzing? Ukiambiwa ulete evidence za umbwa ambayo uliona ikinitomba, utaitoa? Utaitoa wapi? Like seriously. Haujai ni meet? Sijawahi kutana na wewe. Ukiambiwa hata ulete hizo video, umesema nilikuwa na nyonga na Ndolo. Utazitoa we jamaa? Ndolo aliachana na maisha yangu na mimi nikaachana na yake. Nao wewe unaenda hivi hivi. Yaani unaenda hivi, unaenda hivi. Kwa sababu umesema wewe ndio spokesman. Haujai ni meet? Ulisema nilikuwa ninakutaka. Sijai kukumeet. Mi ni mtu ambaye ninakuaga Kwa comment naweza comment hapo hivyo in a good way like, hey, utanio, yani as in jokes. Ukiambiwa utoe mpaka hao wanaume wengi nishalala na wao. Unajua kuita mtu malaya, kuita mtu malaya na hujai lala na yeye, hiyo ni hatia kubwa sana. Haujai lala na huyo mtu. Don't forget. Haujawahi lala na huyo mtu na unamuita malaya. Ukiambiwa utoe hao wanaume wote amelala na wao, unaweza ukawatoa? Hauwezi. Ukiambiwa utoe hiyo dogi na useme ulishuhudia na ndio hii dogi iko hapa, naye dogi iongee, utaitoa? Be careful. Naweza kuwa soft vile unaniona hivi. Mimi si saizi nimeingia kwa mitandao. Kuna watu wengine if they are bullied like that, you have bullied me, you people. Saizi ningekuwa ICU nikiongezewa maji, Nikipewa chakula na mipira, ningekuwa hata mimba yangu imetoka. And then mtu atakaa tu pale hivyo, niwe na mimba nisipokuwa na mimba, shida yako iko wapi? Kaka yangu, ndugu yangu, dada yangu, baba, where is your problem? Where is your problem? Oh? Where is your problem? Niwe na mimba nisipokuwa na mimba, shida yako iko wapi? Why are people so much on my nose? Everyone is on my nose. They want to know. Yani mpaka unaona watu, yani comment tu, yani people are just commenting just carelessly. Carelessly. Mpaka mwingine nilisikia tu akisema na huyo jamaa mimi simuelewi kabisa. Sijui ananitafutaga nini. Kama ni content amekosa, atafute kitu ingine ama aende akalime. Eh? Ati ulisema unaweza nipea 10 million ukiona nimeshika hivi mtoto. Mwingine nimeona amecomment ati shika mtoto wewe mwanamke ndio tukuamini. Kwani niko hapa kuprove watu? Am I here to prove anyone? Am I here to prove anyone? Niko na mimba, sina mimba, hakuna kitu kinakuhusu. Hakuna. Nothing. Hakuna kitu kinakuhusu hata kidogo. Hakuna kitu kinakuhusu. Niwe niko nayo, niwe sina, hakuna kitu kinakuhusu. Niwe kitofu kimetoka nje ama kiko ndani na mimba ni yangu, inakuhusu? No. Say no. Mpaka unashangaa mtu kama huyu, maybe uko na mwanamke na mwanamke ako hapa anakupigia makofi. Mwanamke ako hapa anakupigia makofi kila siku, anakuambia, do it, do it. You are doing well. You are doing well. Hata wewe mwanamke kama uko hapo, the same man anabully mwanamke mwingine, mwanamke ambaye ni innocent, the innocent girl ambaye amekuwa buried na majina zote za murderer, killer, huh? Illuminati, everything, and she's still standing. Do you know, not many people who will stand all of this. Anyway, I blame myself for introducing you to my life. Maybe kama mimi singekuwa kwa mitandao, watu hawangepata ya kuongea. Watu hawangepata ya kuongea. But now they are getting something to talk about because I introduced myself onto the social media. Maybe the social media is the only The place where I feel good nikiongea na watu ama nikikaa na watu. Yeah, you never know. You never know. Ehe, you never know. But why someone will ridicule me like a small child? I am craving and I'm buying food for myself, right? I am craving for so many things and I'm buying food for myself. I don't ask you. Why are you like, mwe mwanamke? Nikiona ati ukizaa nitakupa 10,000 ndio niamini wewe uko menopause. Huh? Like seriously. Why will the people do that? Yaani mtu ana nini? Anachukua tu kamera yake tu. Eh? Anachukua tu kamera yake mpap. Anasema nao, wacha ni ridicule huyu mwanamke. Yeah, let me ridicule her. Ndio nisikie vizuri. And really you feel good. Na wewe ni mwanamke uko hapo. Haujui yako ya kesho. Inaweza ikakupata makubwa. Inaweza ikakupata makubwa mpaka wewe ushangae. Ushindwe like, I remember 2 years ago nilikuwa na ridicule Malaika. Nilikuwa this na this. And those things also keep on telling me like, sijui move on. This and this moved on. You should move on. Am I standing on someone's way? Can you ask yourself every time you type? Ask yourself if you are functioning well. Why should you keep on telling me I should move on? That someone else moved on. I'm even trying to think like, kama nilikuwa nina date Obinna, maybe ningekuwa hata ninaumia sana. Kwa sababu Obinna labda ningetoka huko na gari. Gari. Ehe. Obinna, he know how to treat the women. Maybe ningetoka huko na gari ama na nyumba na mtoto wake na amweke vizuri sana. So now keeping on telling me like, he moved on. You should also move on. Am I sitting on someone's head? No. Tell me, tell me. Tell me. If I'm sitting on someone's head, am I? No, I am not. And if I'm sitting on your head, please tell me, MK, amka, unanikalia kwa kichwa. Malaika, toka barabarani, I want to nini to go, pave me. Maybe I will, because then ninakaa kwa njia yako. But people, why are you like that? Why are you like that? Me, I'm that is someone who have never even take my call, my phone like this, and nag people because I have not moved on. I have been on internet for many years, even before those who are analyzing, even those before, even those I've been analyzing, even those who have moved on. Why should someone tell me every time, aha, he moved on. You should move on. You people should style up. I am a content creator. And if I have not moved on, you could see by your own. Just ask yourself, who is that person? Like seriously, even hata nasikia kutapika by the way. Who is that person? Ask yourself, who is that person who have made Malaika not to move on? What was he providing? What was he doing in Malaika's life? Did Malaika come out with a car there, X, Mercedes Benz, Premio, Volkswagen, na nini ingine, endelea hapo mbele. Did Malaika come out there with anything like that? I told you guys, even when I came with a surprise and I tell you guys that I want this to be in public, that Malaika, she moved on. We are friends, not more than that. You people cannot get it in your head. Why did I do that? Can I do that and then I go on a back scene and then I be nagging some people? Even the people you keep on talking about all the time. Can you ask him or she if I ever take my call and call, I need you back? No, I am not that desperate. Right now, I'm calling my blessing. And no one I am asking for money. Just think about that. Nobody I am asking for my craving. Everything na provide by myself. By the help of God, I am so happy woman. I try to do my thing every day, every now and then. I'm trying to do my thing every day. Huh? Every day. I'm trying to do my thing. Hata kama niyo hatred muko nayo, hatred muko nayo. Mi niliwaambia, na wacheni niwaambie, nitawaambia tena. Siku moja mutanikumbuka na munishukuru. I will keep on telling you that. Siku moja mutanikumbuka na munishukuru. Hatred, hujai ni meet. Sijai kukumeet. You don't know me. I don't know you. I even don't want to know you. I even don't want to meet you. Wanna meet you? I don't even pray to meet you, but you hate me for nothing. Yes, you hate me for nothing. Just because you think you will make someone else happy and you hate Malaika. Siku moja, na mi naongea siku moja, na hiyo kitu nimesema, this is the third month. Siku moja mtanikumbuka na munishukuru. Na niliwaambia kubebewa akili, watu wengi wanaonekana wamebebewa akili sana. Either way umebebewa akili na akili imefanya nini? Akili imepumba, inaitagwaje? Akili imepumbazo, imepumbazika. Yani you feel like anything, like if I said I moved on, nyinyi lazima mugeuze. I have never moved on. Nikisema I feel nothing, I feel nothing about anything. Nothing. Nothing to miss there. Nothing to miss there. Not even 1 minute. Nothing to miss. Are you getting me? Nothing to miss. Why will you keep on making me like move on, move on, move on? Yani hata post nikituma pale, natuma post ambaye ni post ambaye iongelele mtu yote. So siwezi nikapeana any story, any story. I have my many friends. Do you think that is only the friend? Do you think that is only the man I have met in my life? Huh? No, say no. Ehe. Na saa zingine fanyageni hivi wenye mnanichukia. Unatingisha kichwa hivi unasema, am I mad? Am I mad? Alafu unajiuliza, are you mad? Hey. Hey. Jesus. Hey. Unajiuliza, are you mad?
Is someone who is talking, is she mad? Try to ask yourself all those questions. Ask yourself all those questions. Because by asking those questions, you will have to sit down. Either you comment or you say, no, I will not comment on this until mother notice, until further notice. Ehe. Are you getting? Hii inaitagwa dunia. Dunia ni mzunguko. Kuna wengine mpaka wamesema, ati kwa sababu uko na pesa nyingi ndio unatuangamisha. Mimi nimeomba Mungu, hizo pesa Mungu anipe. Naweza furahia sana. Sana tena sana. Wengine mpaka wanatoa maombi sijui ya laana. Hizo pesa zitaisha, pesa unahangaisha nazo watu, zitaisha. Ehe. Kuna wengine wako huko nyuma ya tent, malaika niingishe kwa Illuminati. Shindwe wewe pepo ibilisi. Hadi ukaingishwa na wenye wanasema hivyo. Mimi sina uhusiano na mapepo na hakuna siku nitawahi kuwa na uhusiano na mapepo. Never ever in my life. My life is a sacred. Na niliwaambia mimi ni mtoto wa Yesu damu. Katoto ka Yesu damu. Mimi ni kasichana kadogo. Na nikuulize swali wewe kila wakati, umezeeka sijui nini. Aha, kwani wazee hawafai kuishi? Shoshoshi hawafai kuishi niwaulize? Shosho hawafai kuishi? Ama mnataka tujinyonge ndio nyinyi muishi? If I were you people who call me all this name, I know this name originated from the ex. That is where this name originated. But let me tell you, munapoteswa na mulipoteswa kitambo. Munapoteswa na mulipoteswa kitambo. If I were you, utakuwa ukiambia God, nisaidie niweze kufikisha miaka kama ya malaika, at least even more future, yani miaka nyingi kabisa mpaka ufike bonus. We uko hapo ukinikejeli kimzee, kisura mbaya, ha? Na ukiniangalia hivi, I am only tomato in the garden. Only gashugwa in the garden. There is nobody, no other gashugwa in the garden. I'm only gashugwa in the garden, katomato in the garden, ananas in the garden, ka watermelon in the garden, huh? A sweet lemonade in the garden. Everything good. It is in the garden. It is me. Katoto ka Yesu. You should tell God, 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 I am praying, God, please. Nipe nini? Nipe at least ile long life. Mimi mwenyewe ninaona wenye wako mbele yangu. Ninawaambia oye, ninasema God. Naambia God, nisaidie nifike hata ile miaka yao. Na ninawaombea wale wazee wako mbele yangu. Nawaombea, nasema God, aki wewe Mungu aki si mwaminifu. Yaani nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yao. Nashukuru Mungu. Nasema God, Mungu anipe maisha kama ile ya huyu, ya huyu, ya huyu. Babangu mzazi ako na 80 years. Saa zingine namwangaliaga hivi mpaka nasema God, asante Mungu kwa baba yangu. That is my biological dad. Mpaka saa zingine naambia God, we Mungu ni mwaminifu. Maybe hata na yeye alikuwa pia anaomba, anaambia God, God nipee miaka mingi kama ya huyu, kama ya huyu. Imagine. Ha? Hajawahi yani kuona wale watu wako mbele geshosho, umezeeka, sijui nini, hauwezi ukazaa, hauwezi ukazaa. Na wacheni niwaambie tena, niwe na mimba, niwe siko nayo, mimba ni yangu. Mimi silalamiki. Ni ukweli? Silalamiki kabisa. Niwe na mimba, niwe siko nayo, hakuna mtu anakuitisha my craving. Naweza kuwa na crave too many things in the house. Hizi ni vidole nimekula juzi, zikaisha.
Nimezikula zote hizi, mnaziona vile ziko zimeisha kwa sababu ya craving. Nasikia tu nikata kitu tu ya hivi. Leo nimekula maharagwe. Maharagwe nimekula maharagwe. Nimekula maharagwe nyingi. Nimekuki maharagwe, it is so nice. Yani hata sitaki kukaranga, nikule tu na ile nini, na ile chumvi tu peke yake. Mimi hakuna mtu, si mtu ameniletea. Na crave na ninaenda ninajinunulia. Na wewe uko hapo hivyo. Saa hizi upate mimba. Hata labda huyo mwanaume na wewe mwenyewe labda hata huna pesa, hauna huyo mwanaume wa kukuletea hiyo, hauna nothing, yani you are just you are just there, you have nothing. Shukuru Mungu. Ukiangalia Malaika alipanda ndege bila hiyo matako mnasemaga sina, na akakalia first class, by the way business class. Simwambie God, I want the blessing even more than that one you have blessed Malaika with. Lakini maswali ya kujiuliza ati uelewi, sielewi vile alikaliaje kiti ya ndege bila masomo. Mwenyewe nilijiuliza hiyo maswali many, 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 many years back. I remember before hata nikuje Ulaya nilikuwa bado kadogo, wacha niseme katoto, nilikuwa bado katoto na sasa mimi ni katoto ka Yesu. And nakumbuka vizuri nilikuwa ninajua mimi mwenyewe kwa akili zangu wenye huenda majuu, yani wanapanda ndege ni wenye wako na degree, wenye wako na masomo, wenye wako very famous kama hao watoto wa president. That is what I knew. I never myself, to be honest, I even God know. I never knew that someone who ambaye hana masomo anaweza akapanda ndege. Juu nilikuwa sina degree, nilikuwa sina masomo yoyote, lakini Mungu akaniangalia na macho ya huruma. Akasema, mwanangu, katoto kangu, naenda kukupeleka nchi za watu za Ulaya, utaenda kusoma huko na huko ndio nitakuelimisha na huko ndio nitakubarikia. Now you are there. You are there. Unaanza kujiuliza alikaliaje kiti ya ndege. Ehe, ambia Mungu, ukumbuke uko na watoto hapo. Usisahau uko na watoto hapo. Na hawa watoto uko nao, wewe hujui kama hata wewe mwenyewe utafikisha ile miaka niko nayo uweze kuendelea kuona watoto wako. Haujui hawa watoto wako kama in future maybe watoto wangu ama watoto wa watoto wangu ndio watasaidia huyo huyo mtoto wako maybe kuenda mahali ama muandike kazi. You never know, you never know. So on this earth tunafaa ile, yani unashukuru kwa yule mtu ambaye umeona Mungu amemjalia miaka. Ukinitukana, unitukane na miaka, unitukane na watoto nimebeba kwenye tumbo. Unataka kujua ni wa nani, ufanye nini? Ati anaweza kuwa amepata ati nini, mimba ametoa wapi na hana bwana. Yaani maisha yangu imekuwa ni kama ndio sasa the topic of the day ama the talk of the town. No, you should mind your own business, you young man. Mind your own business. Don't mind mine. And let me tell you, those picture of mine you are parading there na tumbo yangu, itafika siku, itafika siku. Mimi si mkatoto kadogo, no. Mimi ni mtu ambaye ako na akili yake, na usinione nikiwa soft hivyo, 'cause I am not. Naweza mimi nikafanyia mtu mambo mazuri sana, na mimi niko wa haraka sana kwa msamaha, niko wa haraka sana pia kupea mtu muda wake. But if you push me in the corner, then we shall see and we shall walk with you the journey you want us to walk. So, endeleeni kunitukana vizuri vizuri kabisa. Nyinyi ni watakatifu. Huwa mnanibadilishia mpaka story. Mimi naweka story kwangu ambaye ni story yangu ambaye mimi ninaijua. I am a content creator, one thing you people have to know that. Mnaibadilisha sasa inakuwa story yenu. Eh? Yani naandika story yangu. Nakwambia utafakari. Tafakari ya babu, tafakari ya tafakari hayo. Na wewe unaanza kuandika yako. Unabadilisha ile story mpaka inakaa ni kama nini? Inakaa ni kama wao ulikuwa umeandika ile story. Ni kama wao ulikuwa unapeana ile story. Ha? Kama watu wamekosa content, pigani makofi. Unapiga makofi ama unaambia nini hawa vikaragozi wako. Yeah, wanakupea content. But don't be like every time this, this and this. Mimba yangu haihusu mtu yeyote. Mimba yangu haikusumbui wewe na bibi yako mlale vizuri. Mimba yangu haikusumbui wewe na watoto wako mlale vizuri. Mimba yangu haikusumbui wewe upigie mama yako umwambie habari yako. Mimba yangu yani imetulia. Tena imetulia kwangu. Haijatulia kwako. Haijakaa kwako, haikusumbui. Hakuna mahali nakwambia ninunulie hii, niko na craving, niko na nini. No, I don't. Why are you bitter about my pregnancy? Why are you bitter? Why? Why are you bitter? I just ask myself so many questions. So many questions. Hakuna mtu inamuhusu. Hata nikitaka kusaa kama mbuzi every year, I will do that. Mpaka wakati Mungu atasema nao, sasa wewe relax ba mama. Eh? Na alafu mjue nyinyi sio Mungu. Nyinyi sio Mungu. Ati mtu umefika menopause huwezi ukasaa. Ni nyinyi ni Mungu. Hauna bwana, anazaa aje na hana bwana? Kwa nyinyi tu ndio mnajuaga mabwana ambao wako na watu. Ha? Mpaka kabisa kabisa mpaka mtu yani kuna mwanamke hapo hivyo. Yani ana comment tu. Sijui kama na yeye, sijui kama ako normal. Yani mpaka uko Saudi Arabia, yani uko Saudi Arabia. Na una comment hapo ati huyo hawezi akapata mimba ya mtu, lazima hiyo mimba iwe ni ya dogi. Like seriously. Nikiulize wewe, wewe uko Saudi Arabia, kwani wewe unalalaga na dogi? Yani nikuulize tu. How can someone, na wewe ni mwanamke? Yani labda umekaa hiyo nini, hiyo umekaa hiyo labda Saudi Arabia for so many years. Why don't you pray to God? Mi ni mwanamke kama wale wanawake wengine. Naweza kuwa nimekushindia na miaka. Nashukuru Mungu. Wewe unajuaje kama utafikisha miaka yangu? Ama utafika ukiwa umechoka vibaya sana? Wewe unajuaje kama watoto wako watafikisha miaka ya kwangu? Unafaa unajiuliza maswali mengi sana. Mwanamke tu, yani ana comment mpaka nikajaribu kufanya utafiti wangu, kumbe anakaa Saudi Arabia. I thought hata unakaa America. By the way, hata watu wako America, by the way wako na adabu, na watu wako Europe wako na adabu. Na ukiona mtu wa Europe anakomentia mwenzake hivyo, ujue huyo ni mtu ambaye yani hata hana sijui nini, hana adabu. Kwa sababu Europe people have money. Inaitwa Majurope. Watu hawana hiyo tabia ati wewe ukomenti pale hivyo ati hiyo mimba hawezi kuwa na mimba, mimba yake lazima ni ya dogi, ni lazima mtu, yani hakuna mwanaume anaweza mweka mimba, labda hiyo mimba ni ya dogi.
Kwani dogi ndio wanaweza tu wekana mimba? Like seriously. So Europe utapata watu wako very busy, wanafanya kazi, hawana hiyo nini masaa ya kutukana mtu kama yayo. Lakini wewe ukiwa pale Saudi Arabia, imagine uko Saudi Arabia, badala uombe Mungu, ukimaliza contract yako ya 2 years ama ya 3 years, kuna wengine nilisikia wako na 4 years, kuna wengine wako na 5 years. Hata kuna mwingine amekaa huko 11 good years. Unaambia God, aki Mungu, wakati nitatoka hapa nini Saudi Arabia, unipeleke Kenya. Mungu wacha tu unifungulie njia ingine hata kama ni ya kwenda majuu. Yaani nchi ya ahadi. Unasikia nchi ya ahadi? Nchi ya ahadi. Ehe. Yaani uambie Mungu akupee nchi ya ahadi. Why do I say that? Nchi ya ahadi inakuwa mzuri sana. Yaani niko free. Leo wacha niwaelezee kidogo. Yaani niko free. Naweza nikatoka hapa nje na niende mahali kama nataka kwenda kutembelea watu, nirudi wakati nataka, niende wakati nataka. Yaani niko free. Ni mji wa ahadi. Ha? Lakini mahali uko pale hivyo, wewe unashika una comment hapo, mani mambo mabaya unakomentia mtu mwanamke mwenzako. Uko hapo hivyo, hauwezi hata ukatoka kwa geti bila kuulizwa unaenda wapi. Unatupa takataka unarudi tena hapo hivyo nyumba. It is so bad kutukana mwanamke ambaye ungekuwa unaomba Mungu akupe mji wa ahadi kama MK. Anyway, nimesema leo nitoe premiere, hata labda nitakuwa nikitoa premiere. Juu sitaki hiyo mambo ya kushinda hapo hivyo, sijui mambo mengi ya maujinga maujinga hapo hivyo, sijui nini na nini. You know, sometimes I love peace. Napenda amani pia. Msinione hivyo. Sometimes napenda amani sana. Ha? Napenda amani sana. Saizi hata sina nguvu ya kelele. Sina nguvu ya kelele, kwanza nasikia kutabika. Kuna machannel za hizi ninaziona nasikia kutabika kabisa. Kuna watu saizi hata nikianza kuongea nasikia ni yani kutabika. Ha? So watu, give me kind of break. Ha? Matusi. Jaribu kuminimize hiyo matusi. Juu hiyo ni kitu ambayo itakurudia. I tell you, either you ama your family ama your children. Na kama si hivyo, mtu unaweza tu ona tu kama ni mchezo. Miaka yangu ni miaka ya baraka. Ha? Ambia God, Mungu, mimi sitaki mambo na matusi ya kutukana mwanamke ambao umepea miaka nyingi kuniliko God. Hata mimi ningependa nione hiyo na nione zaidi. Eh? Pale Saudi Arabia, mimi najua niko mpaka na family by the way. I have family there as well. And I know everything that some people undergo there. Kazi ni nyingi, malipo ni kidogo. Nani hawezi akataka kwenda ma Europe ama kwenda nini ma US? Watu wengi wangetaka hivyo. Lakini kwa sababu hiyo ndio chazi ilipatikana, itumie vizuri. Ukiwa unamuomba Mungu. Like God, ukinitoa hapa hivi, yani nikirudi niweze kukua na ile maisha ingine, maisha ingine tofauti kuliko haya. Yes, and God will do it. God will hear you. God will hear you because he's a God of everyone. Huyu Mungu ambaye tuko naye si Mungu wa Kamau, si Mungu wa Otieno, si Mungu wa nani anaitwa aje, wa Kisii wanaitwa aje? Si Mungu wa kina Mong'ina, si Mungu wa Wameru. Yani si Mungu, yani ni Mungu wetu wote. Na si Mungu wa Norwegian, ni Mungu wa kila mtu. And at the same time ni Mungu wa another chance. Okay? So thank you so much. Na mkuwe na usiku mwema hapa hivi, bado kwetu ni saa 5 imebakia dakika 2 by the way. Mbarikiwe sana. Hii video nitawawekea kesho ambaye ni leo. Yes, alafu mujifunze at least kuleta amani. Kuleta amani.
And I will say it again and again. I am a content creator na si ati ni saizi nimekuja huko kwa mitandao. Na ingekuwa ni saizi nimekuja kwa mitandao na kuambia saizi ningekuwa ICU kwa sababu ya ridicule ambazo nimepatana nazo kwa mitandao. There are so many, so much. Huh? So much. Na mimi huwa naambia watu kama hujawahi kuwa kwa mitandao, wachana nayo. Hii mitandao unaweza ingia na ukue prrr na amani, prrr na amani, ufike mahali mwenyewe usikie kama utanini, watu waanze kukuridicule, utaenda wapi? Hmm? Utasikia kama utajificha ama utanini. But for me, I am very strong because yale yote mlisikia, mimi najua it is a totally nonsense, totally nonsense. I mean like a totally nonsense ambayo ilitokana sijui Illuminati, sijui nini, sijui nini, sijui wherever wherever. Yeah, those evidence wataipeana siku moja, watazipeana siku moja, I swear. Hmm? So kuweni na mchana mwema, juu hii video mtaiona mchana, na nawapenda sana, yani na walombo tof na walombo tof, mkuwe na mchana mwema, na wengine kesho I think maju s watakuwa wakilala na sisi tukiwa kwa mchana. Good night, nawapenda sana. Bye bye.